Ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa 7 majira ya Afrika Mashariki, tarehe 19 mwezi wa 4 2025, ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka DRC. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari za moto kila wakati. Big up sana kwa Kizabe Ayeba kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Namuona pia Ejide Kizenga Tembele King Sele, Shaban Selemani kuwa pamoja na B1 TV. Na unajua ndugu yetu Kizabe Ayeba yuko maeneo ya Wisconsin, Green Bay, USA. Pia Ejide vile vile yuko United States of America. Pia ndugu yetu Shaban Seleman vile vile King Sele na Mashaka Kiza Salum, Mashaka Yamba, na wengine wote ambao mko mnakuwa pamoja na Baraka1 TV. Bila kusahau Akis Kandege kutoka UK, Da Fedha Daletesha, Dieudonné Butoto Kilamba Mawe pia. So ndugu zangu, mambo ni mengi na najua pia mko wengi ambao mko mnafuatilia. So kokote ambako mnapatikana, tunasema shukran sana na big up kwa yote ambayo mko mnazidi kufanya kwa ajili ya B1 TV. Najua kwamba kulikuwa kuna mapigano makali ambayo yamefanyika maeneo ya upande wa Nyangezi kule ambako magaidi walikuja kuvamia kambi za wazalendo pia wapi maeneo ya Kamanyola, nako pia mambo yaliweza kuchangamka sana, takriban siku nzima ilikuwa ni ya mapigano. Sasa baadhi ya watu wakaanza kutuma jumbe mbalimbali kwamba Kamanyola wazalendo wameingia Kamanyola, wazalendo wameshika Kamanyola. Nikasema no, hapana, haya mambo inabidi tuwe tunawapa watu kile ambacho kiko kinaendelea kwenye uwanja wa vita. So nilifunga safari kwa mara nyingine tena na kwenda mpaka kabisa maeneo ambako tuliweza kukutana na wahusika wenyewe na kuweza kuzungumza nao. Nilikuwa Luvungi tena, nilikuwa Luvungi kwa mara nyingine, na unajua ni maeneo ambako kuna front kubwa pale, ndiko kuna chimbuko tuseme, kuna mzizi wa wazalendo, kuna mzizi wa FARDC, Armée Burundaise. So pale kuna wanajeshi wengi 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 mno. Na yote ambayo tulifanya kabla kwanza yote tuliweza kuzungumza na vijana wa pale kuweza kuwasikiliza wana nini kichwani, wanafikiria nini mazingira ambayo yako yanaendelea. Je, watakuwa tayari kuweza kusimama kwa ajili ya kupigania nchi? Je, watapambana kwa ajili ya kurejesha heshima ambayo FARDC walipoteza kwa kukimbia? Lakini vijana wanaonekana kwamba wako ngangari na watasimama kwa ajili ya kuweza kutetea taifa. So baada ya hapo pia tukapata nafasi ya kuzungumza na kamanda kanali ambaye yupo kabisa front pale, yani Mrundi mbele, yeye yuko pale nyuma. Unaona? Tuweza kupiga naye story tukazungumza. Na jambo lingine pia lilikuwa ni kuhusiana na kuchaguliwa kwa mzee William Amuri Yakutumba kama vile kiongozi wa wazalendo wote wa upande wa Said Said. Baadhi ya wazalendo wamoja waliweza kukubaliana na hili swala, na kuna wamoja walikuwa wanaonyesha dalili kama za kutokataa, lakini mwisho wa siku wakabidi waweze kusalimu amri. Na kuanzia jinsi nilivyowaambia juzi, mzee William Amuri Yakutumba ndiye anachukua kijiti cha kuweza kuwasimamia na kuwaongoza wazalendo wote. So hilo ni jambo moja la maana na limeleta pia heshima na shukrani kubwa, maana wazalendo walikuwa wako wanafanya kazi zao kimpango wao, unaona, kimpango wao, lakini baada ya kusimamiwa sasa hivi mambo yatakuwa ni tofauti. Yeah, mambo yatakuwa tofauti. Kila ambacho kitakuwa kinafanyika kitakuwa kinaenda by order, kwamba tunafanya hivi, tunafanya hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanajiri kama maeneo ya Luvungi. So tulienda kutembea pale na kuweza kuona jinsi mazingira yako yanaendelea.
Kama utakuja kutembelea maeneo ya Luvungi.
Ndio.
Ewa, wewe ni mkaji hapa Luvungi?
Niko mkaji wa Luvungi ndugu yangu.
Hapa Luvungi.
Hapa pa Luvungi.
Ndio kunyumba hapa.
Nyumbani hapa.
Sasa situation kwanza hapa iko leo, jana na leo.
Ewa, na jana na leo station haiko hata bien mzuri kidogo.
Juu ya nini?
So watu wa kwenda wako naenda, wanaenda kwenda Burundi, kwenda Uvira na kuelekea kwa village nyingine nyingine nyengo Terere na Luvungi.
Biko nakimbia
Vita wanaona sasa vile mwingine changement mwingine inabadilika, wasoda wanakuwa wengi.
wasiwasi. Eske wasoda kuwa wengi ndo problem ama ndo security?
Ndugu yangu, basoda kuwa wengi ambao wanakamata kwa sababu vile ni vita. Unabeba kwa na roho wanaona sasa vile ndio security. Akitembea kidogo anakutana na soda anajisikia, wako na roho anajisikia kama kabisa wako sawa kabisa.
Biko security. Na wale wa uoga ndo wanatoka.
Wako vizuri kabisa. Waoga wanatoka, wewe wako na nguvu wanawakia.
Lakini tukizungumzia sasa dalili za vita ambazo ziko juu, adui iko hapa karibu.
Ndio adui karibu kabisa.
Ehe. Sasa
Kilomita maana kutoka Luvungi na kwenye adui iko ni kilomita kama 3 2.
3-2 ya.
Ndio.
Sasa mwe kama bajena Luvungi mnajiprepare
Ewa, sisi tunatayarisha tu, Mungu asaidie tu, kama ni vita kwa vita. Kama amani itakuwa kwa amani tu ndugu yangu.
No, amani bila vita ikwaje?
Vita tu ndugu yangu.
Gisi mnajiprepare kwanza.
Ewa, ni vita tu ndugu yangu.
Mtasaidiana na wazalendo.
Tunasaidiana wazalendo ndugu yangu.
Sasa Baraka1 TV watu wengi wako na kuangalia pale.
Ndio kule ndugu yangu.
Kama uko na message yoyote yenye unaenda sema juu ya Luvungi, bajene, bazalendo nini?
Ya. Sisi kama wajene na sisi kama wazalendo, tuko tayari kabisa kwa mapambano. Kikitu kitajitokeza tutapigana kabisa ndugu yangu.
Au sio?
Ndio.
Sasa ni jambo la maana sana. Sasa tunashukuru kuona kwamba jinsi mko pamoja na wazalendo na wa FARDC.
Ndio mzee wangu.
Juu balikia ba mingi hapo.
Ndio kabisa. Wako wengi kabisa, wengi wengi, na Warundi wako kutusaidia ndugu yangu.
Na Barundi pia. Ba mingi. Sasa ni vema tu babiana mkwe mko makini.
Tuko wengi kabisa. Tuko makini kabisa ndugu yangu. Chochote itajitokeza tuko tayari kabisa.
Okay.
Tuko tayari.
Nakushukuru sana bwana. Bwana, huyu ni dereva boda boda. Wa hii maeneo. Merci sana.
Sana ndugu yangu.
Sasa kwa wale ambao walikuwa hawajui, unaona hii monima. Tuone kwanza hii monima hapa hii. Hii ndio monima ya Luvungi. Wala. Hii ndio monima ya Luvungi. Kwa hiyo kama uko hapa, uko deja Luvungi. Sasa message yenye niko nayo ni kusema kwamba ile clip yenye mko mnaona watu wanasema oh, Kamanyola, tuko Kamanyola. Hapana, ile ni uongo. Bado hatuingia Kamanyola. Lakini message iko kwamba tutaingia Kamanyola. Sawa? Ya mkwetu mko pose, mtulie pale. Tutaingia kule Kamanyola. Na hapa tuko Luvungi. So tuliongea na moja kati ya makamanda ambao wako hapa na tulikuwa na story nyingi za kupiga. Nafikiri ni vyema kama tutakwenda kusikiliza ambacho tuliongea na kamanda, kisha baada ya hapo ndo tunakuja tunamalizia. So hii ni Baraka1 TV, usikose kushare, kusubscribe pia na kulike B1 TV. Pia tembelea Baraka1 TV channel 2 uende kutanane na matukio mengine. Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJB. Yeah. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka DRC. Hapa tuko maeneo ya Luvungi. Kama jinsi mnavyojua, tunazoea kuja huku mara mingi kuja kuangalia situation jinsi iko inaendelea. Juzi kuamkia jana tulipata taarifa nyingi nyingi na kuna watu walituma mpaka clip za video ambazo zilikuwa zinazunguka kwamba tuko wapi Kamanyola. Wazalendo wameingia Kamanyola. Wazalendo wameingia Kamanyola. Nikasema pana, kwa sababu tuko hapa maeneo inabidi tufike mpaka Luvungi tuone situation iko vipi. Kama ni kweli tuko Kamanyola tuingie mpaka Kamanyola. Lakini tumefika hapa Luvungi. Na jinsi mnavyoona niko na kamanda mbele yangu hapa ambaye nitamuuliza tu maswali mawili matatu ili tujue situation hapa Luvungi iko inaendelea namna gani. Kamanda, jambo.
Jambo sana.
Hii ni Baraka1 TV na tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwatembelea. Kwanza tuko na operation ambayo inaitwa Operation Saidia Mzalendo. Hiyo operation yetu kama vile vijana wa Uvira na Fizi, tuko tunatembelea wazalendo na kwenda kuwasaidia ile kidogo kidogo kadiri na gisi tunavyojiweza. Sasa kwa nafasi hii kwanza, tuko na envelope yetu hii hapa. Hii hapa ambayo ni kidogo ya maji ya vijana wetu kwa lengo la Operation Saidia Mzalendo. Kuhusiana na hii operation kwanza ya kutembelea wazalendo, una nini la kuzungumza?
Hii jambo ni jambo nzuri, sababu ndio turi yetu ya kwanza sisi wazalendo tunaona saa vile watu kama nyinyi kuja kututembelea. Na hii inamaanisha ya kwamba ni upendo ambao mmetumia na imetupatia nguvu, sababu hii kututembelea itaweza katuunganishe sisi kwa sisi, Sababu tulikuwa hatuna upendo kamili, sababu kila nguvu ilikuwa inatumika kwa nguvu zake. Lakini tangu wazalendo waliona na wakubwa wakaangalia mbali, wakasema pana, hatuwezi tukafanya kazi vile, lazima tujitie pamoja, tufanye coordination ya wazalendo msid, na ile coordination ikapewa bakubwa wa kuisimamia. William wa Kutumba kapewa namba ya kwanza.
Hilo swala tutaliongelea hilo. Ile kwanza hapa kwanza kuhusiana na gisi tuko tunazunguka juu ya operation kuna anatembelea wazalendo. Kuna vijana wengine wanakaa mbali na wazalendo, hawataki kutoa hata ile kidogo juu ya kuwasaidia ambao wako wanapigana. Huko na message gani yenye unaniambia watu ambao wako wanatuangalia na vijana mbalimbali juu ya kuwasaidia wazalendo?
Message ndio nikapeye, mimi nashukuru sana sababu ni jambo la kwanza, ni jambo kwanza la na kwa sababu vile mimi nafurahi sababu ndio mara yangu ya kwanza tangu nimeanza hii kazi ya uzalendo kuona kama watu kama nyinyi kwa ajili ya kutusaidia watu kama vile wa journaliste. Wengine ambao walikuwa wanatusaidia walikuwa ni raia kwa kutusaidia unga, na wengine wanatusaidia sawa vile kidogo kidogo mchango yao makanisa, lakini kama vile nyinyi wa journaliste ndio mara yangu ya kwanza, na mimi nashukuru kwa ile jambo.
Okay. Sasa habari kamili ni hapa. Watu wanasema Kamanyola wazalendo wameingia Kamanyola. Na nyinyi ndio mko hapa kwenye kufro kabisa hapa. Sitosi kwa.
Ndio ndaweza nikakwambia vizuri sababu ukweli inapita mmoto haitalungua. Sisi tumewahi kufata hii barabara, lakini Warundi wakatuambia nyinyi hamuna nguvu ya kwenda kutupita mbele. Sasa sisi kama vile wazalendo tukaona tupige Kamanyola kwa kutokea vilimani, na ndio jana kulikuwa mapambano mpaka wazalendo waliingia mpaka Kashala. Wenyewe wanaelewa Kashala Kamanyola, wazalendo walikanyaga pale. Lakini ngawapo wazalendo hawana nguvu, msaada ni kidogo, njo mambo kama hayo njo vile kabisa, ile ni kweli.
Walipigana tu Kashala lakini hawakuingia Mkamanyola centre wenyewe.
Mkamanyola centre kabisa, sawa vile tulipata zile habari, hawakuingia kinaganaga Kamanyola centre, lakini walikuwa juu ya Kamanyola na wakafika Kashala. Ule mwanaelewa Kashala ataona ni ndani ya Kamanyola tu.
Okay.
Ndio.
So ndugu zangu, hiyo ndo habari ambayo iko sasa hivi. Sasa juzi kulikuwa kuna kikao cha wazalendo na nilizungumza hilo pia sababu nilikuwa huku pia juzi, na wakaweza kumchagua mzee William Amuri Yakutumba asimamie operation za wazalendo. Wewe kama mzalendo mbobezi, ili swala ulilipokelea vipi?
Mimi kama vile kamanda Muragara niko colonel, ile jambo ilinipatia kabisa furaha kubwa sababu tulikuwa bado tunafanya vyetu vyetu. Tulikuwa tunafanya mambo kama vile ya zamani wakati ya Babidalira na banani, balikuwa wanafanya kila mtu anajitafutia mwenyewe. Lakini hii jambo ya kuunganisha wale wazalendo wote wapate coordination moya na wapate mkuu wa kutuongoza, ile ni jambo ya kuonesha kwamba ushindi ni wetu kabisa.
Kuna makamanda wengine lakini ambao hawakuridhishwa na kitendo cha William Amuri Yakutumba kupewa madaraka ya kucoordonner wazalendo mu axe ya Sid Sid. Hili swala likoje kwako?
Mbo ile swala ndio nikaone kuna wakamanda, ile ni kweli. Sababu kuna wakamanda ambao tayari walikuwa wamekwisha kula rushwa. Na ile rushwa ndio wamesikia haya kuona mtu anajitolea kwa kuungana, wale wanajiunganisha kwa kwa pamoja, yeye anaona sawa vile wanamkwaza. Na ndio alikuwa anapenda tubakie tu tunakuwa parpie juu tusiungane ili adui atushike mateka.
Okay.
Ndio.
Na message gani yenye uko nayo sasa kwa raia ya Uvira, ya Kongo yote, parce que na mbala oyo meme bakinoa baolanda biso, bato ya Kisasa, bato ya Lubumbashi, donc partout en RDC. Awa toza kaka na Kamanyola, na Luvungi, tozaka presque 2 km na Kamanyola epai ba M23 bazali. Lobi bato babandaki koloba ke ba wazalendo bakoti na Kamanyola. Wana ezalaki lokuta, mais basi babeti bango bakote ya bangomba wana, babetaki bango fort, mais kokota na Kamanyola centre nde tokoti te, toza kaka awa na Luvungi. Sasa message yako kwa Bakongolais na kwa Bakinois?
Bo lokola bakinois nakopesa bango mpenza courage mpona lisango tosali biso nyonso bazalendo lokola tosangani, namoni ke victoire ekomi ya biso mpenza, parce que tozalaki éparpillé, tozalaki koyokana te, tozalaki moto na moto, tous les général abanda komizwa ye moko ngai ngai, mais lokola tokomi moto moko, nayebi ete vraiment tokolonga, tokolonga vraiment. Wana nde napesi message na ngai.
Wana message ya colonel alobi boye, boyokaki deja bazalendo avant bazalaki éparpillé, mais na mbala oyo baza kaka esika moko, coordonné par mzee William Amuri Yakutumba. So sisi raia pia Tuko pamoja na wazalendo na tutazidi kujikusanya kadiri tunavyoweza kuwa na kuja kuwatembelea. Sasa afande, mimi kama mwandishi wa habari na raia pia wanateseka kiukweli mwa hizi access zote hizi. Hili swala nakuwa naliongelea mara mingi. Hizi kamba zetu ni za effort de guerre. Of course sawa. Lakini kama raia hana, kwa nini kumlazimisha mpaka kupe 1000 francs ama ile 500? Wengine mpaka wanafikia hadi hatua ya kuambia ikala pale 2h 3h juu ya 500 tu mtu. Na mimi niko victime pia anyway. Message gani?
Bo, hiyo message ndaweza nikakwambia sababu foreign ambayo tulifanyika leo ilikuwa ni parade general. Yeye William Yakutumba aligusia ile neno, alisema ya kwamba mzalendo ni mtu wa kutumikia raia na mali yake. Yaani tusitatize wanani wa raia sana na tuangalie tunaenda wapi na tunatoka wapi. Na njoo akagusia ile neno akasema we mzalendo lazima uheshimu raia, na akatuambia neno ya maana ile ya waraia kupiga piga masasi ovyo akaikataza, na ile ngambo ya ile mabariere ile ni wakubwa ambao wataweza wakazungumuze na kuangalia namna wataweza wakapunguzie wa raia ile charge, na waraia nao wajue ya kwamba hao wazalendo ni watu hawajapata hata pesa, ni watu wametoka mbali, wanakula kwa shida. Kama ile kidogo inapata ndio wanauza mbunga, wanauza mkamboga, wanauza mkasabuni, sababu sisi bado hatuyapewa kitu na guvernema. Njoo ya maana, kama unaona ile mambo inafanyika, njoo source ya ile yote kufanyika.
Okay. Raia kama uko nayo pana. Na mzalendo pia kama sina, acha nipite. Unaona? Acha nipite. Kwa hiyo ni hivyo. Sisi wote tunatumika juu ya kuweza kusaidia nchi yetu, tupambane nchi iweze kwenda mbele. Afande, mimi nakushukuru sana. Nafikiri message inafika. Tuko na watu wengi hapa. Tuko na makamanda, ngoja nisimame kwanza. Tusalimiana na watu.
Jambo.
Ya, karibu sana. Hapa ni makamanda wetu.
Heshima yako, karibu kwetu, karibu kwetu sana.
Yeah, asante.
Alaikum salamu.
Asante sana. Ya, tunashukuru.
Arabi.
Hao wote ni makamanda.
Shikamoo.
Na kama unavyojua na B1 TV tunazunguka kila sehemu. Na hatutaishia hapa, bado tutazidi kuendelea kuona jinsi watu wako wanaishi. Mimi nashukuru sana kwa nafasi hii. Mengine na zaidi, endelea kuwa pamoja na B1 TV.
Hivi ndio kisi mko na sukuma sukuma kule kwa wale wa mama.
Wale kiumbi ano. So, Luvungi ya tumia Luvungi tena. Unajua haya maeneo ni maeneo ambayo tunayatembelea mara kwa mara na kuja kuangalia situation jinsi iko inaendelea, na pia kuwa nawaambia watu ukweli wa mambo ambayo yako inaendelea. Na tunarudi. So mengine tutakutana. Tutakutana kulingana na muda jinsi unaenda, tutaambizana.
Kwa hiyo mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye, Kamanyola bado iko mikono ya magaidi wa M23. Kiukweli, licha kwamba walipigana, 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 Ngomo yote inadhibitiwa na wazalendo, milima ya juu ya Kamanyola iko mikono ya wazalendo. Donc pale ni kusubiria tu mipango na oda ambazo zitapangika ili waweze kushuka moja kwa moja Kamanyola. Lakini mpaka leo hii ambayo niko naongea na nyinyi hapa, Kamanyola haiko mu mikono ya wazalendo, bado hawajaingia Kamanyola. Sawa? Kamanyola haiko mikono ya wazalendo, bado wazalendo hawajaingia Kamanyola.